Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani, karibu tena tuweze kuhabarishana, kupeana zile taarifa za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo, basi unazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku tutadondosha habari mpya humu ndani ili usipitwe na taarifa zetu, basi gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe, kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Hivyo subscribe kwa sasa ili usipitwe na taarifa zetu zote za usajili. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu, hivyo taarifa ni nyingi za usajili. Basi ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote za usajili kuelekea dirisha kubwa, basi gusa neno subscribe. Ukisha subscribe, kila habari ya usajili ambayo tadondosha humu ndani katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani, basi utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo katika simu yako ya mkononi. Yaani ukiwasha tu data ama ukifungua tu data ya simu yako, basi taarifa hiyo utaipata moja kwa moja kwa njia ya notification. Kitu ni kimoja tu ama jambo ni moja tu, gusa neno subscribe, utakuwa umesha subscribe. Kuna kineno tu subscribe, ukisha subscribe basi kila kitu kitakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Na ukisha subscribe utajiunga na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia channel hii kwa ukaribu kabisa. E bana, leo na taarifa njema kutoka kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wao tayari wameshaanza mawindo kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo ligi imebakisha muda mfupi tu kuweza kutamatika, na tayari Simba wameanza mawindo kutafuta nyota ambao watakwenda kuwasajili mapema kabisa kunako klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa zinasema Simba wamepanga kumrejesha Joshua Budo Mutale kunako klabu yake ya Power Dynamo pale nchini Zambia. Ndipo Simba walipo mpata ama walipomsajili kutoka Power Dynamo ya Zambia baada ya kushindwa kuonyesha kile ambacho wana Simba wengi walitarajia kutoka kwake Joshua Budo Mutale. Pia amekuwa akiandamwa na majeraha ya mara kwa mara. Hivyo Simba wapo katika mawindo ya kuipata saini ya winga hatari mwenye kasi kama treni ya umeme, si mwingine huyu ni AGEE BASIALA kutoka pale katika klabu ya Maniema FC ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Joshua Budo Mutale. Naye huyu AGEE BASIALA naye pia anavaa jezi namba 7, hivyo atakuja kuvaa uzi jezi namba 7 ambao alikuwa anaivaa Joshua Budo Mutale kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. AGEE BASIALA ni moja ya winga machachari na winga wenye wa kisasa wenye mbio kama treni ya umeme ambao wanaweza kucheza winga zote mbili, winga ya kulia na winga ya kushoto. Hivyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamemvutia sana kocha Fadlu Davids, na sasa Simba wapo katika michakato ya mwisho kuweza kufanya mazungumzo ya kuipata saini ya AGEE BASIALA kutoka klabu ya Maniema FC na kuja kuchukua nafasi ya Joshua Budo Mutale. Budo Mutale licha ya kupewa nafasi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini bado ameshindwa kuonyesha kile ambacho wana Simba walimhitaji kutoka kwake, na hivyo amekuwa akiandamwa na majeraha. Hivyo uongozi wa klabu ya Simba unaangalia uwezekano wa kumtoa kwa mkopo na kumrejesha katika klabu yake ya zamani ya Power Dynamo pale nchini Zambia, ili nafasi yake iweze kuchukuliwa na AGEE BASIALA, kiungo mshambuliaji huyu winga ambaye ana mambo mengi na mwenye kasi kama treni ya umeme, ambaye anacheza winga zote mbili, winga ya kushoto na winga ya kulia, na maanisha 7 na 11. Ndiye mrithi wa Joshua Budo Mutale kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Simba wameshaanza mawindo mapema kuhakikisha kwamba wanapata replacement nzuri za wachezaji ambao watakwenda kuwaacha kunako kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama huja subscribe, basi gusa tu neno subscribe ili usipitwe na taarifa zetu zote, hususan masuala ya usajili. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili, hivyo taarifa ni nyingi, hivyo ili usipitwe na taarifa zetu ambazo ama channel yetu hii ambayo inafuatiliwa na maelfu maelfu ya Watanzania, basi subscribe ili na wewe ujiunge na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia channel hii kwa ukaribu kabisa, na taarifa kama hizi za usajili basi zitakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Wewe ambaye ni shabiki wa Simba, Yanga, basi taarifa zote za usajili tutadondosha humu ndani ili uwe mwanafamilia na usipitwe na taarifa zetu za usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili. Gusa tu neno subscribe, basi kila taarifa ambayo tunadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Leo tulikuwa na taarifa kuhusu Simba kuanza mawindo mapema kuelekea dirisha kubwa la usajili, na kwa sasa wanamuinda kiungo mshambuliaji mwenye kasi kama treni ya umeme AGEE BASIALA ambaye mkataba wake unakwenda ukingoni kunako klabu ya Maniema FC. Na Simba wanataka wamsajili AGEE BASIALA ili kuweza kuchukua nafasi ya Joshua Budo Mutale, ambapo Simba wanaangalia uwezekano wa kumtoa kwa mkopo kumrejesha katika klabu yake ya zamani ya Power Dynamo kwa ajili ya kuitumikia klabu hiyo mpaka pale kiwango chake kitakapoimarika na mambo mengine yaweze kuendelea. Hivyo Simba wapo katika kumtazama kwa jicho la tatu AGEE BASIALA, kiungo mwenye kasi na fundi wa mpira kutoka klabu ya Maniema FC ambaye anacheza winga zote mbili, winga ya kushoto na winga ya kulia, na pia anavaa jezi namba 7. Hivyo Basiala ama AGEE BASIALA ndiye mbadala sahihi wa Joshua Mutale kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hizi ndio taarifa za usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili. Ili usipitwe na taarifa nyingi, hususani usajili wa Simba, usajili wa Yanga, basi taarifa zote sisi tutakudondoshea humu katika chaneli yako ya habari za michezo na burudani. Ili uwe mwanafamilia na usipitwe na taarifa zetu, basi gusa tu neno subscribe, utakuwa umesha subscribe na kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo katika simu yako ya mkononi, yaani notification.